Sasa nichukue fursa hii kuinasihi nafsi yangu na Waislamu wenzangu ambao wamehudhuria katika msikiti huu, msikiti wetu huu, Masjidu Abi Dharr Jundub ibn Junada Bimoshi, uko mbali na vitendo hivi vya fujo. Tunasikia sikia kwenye mitandao ya kijamii, tunawasikia sikia baadhi ya wanasiasa, wanaharakati walio ndani ya nchi, walio nje ya nchi, ambao harakati zao ni kutafuta tonge. Tunawasikia wanahamasisha kitu kinaitwa maandamano, kwamba tarehe 7 mwezi huu wa 7, 7 7 watakiwasha wao, watafanya maandamano wao kudai haki kadha wa kadha, wana malalamiko yao kwa watawala. Kwa hivyo wanahamasisha wananchi wengine waunge mkono, watu waingie barabarani wafanye maandamano ili kupewa hizo haki. Sisi tunasema msimamo wa dini yetu kwa mujibu wa Uislamu na da'wa ya Ahli Sunna wal Jamaa ni haramu matendo haya, na njia hizi si njia sahihi za kudai haki na hazina hatima njema. Fatawa nimewasomea hapa, na hawa ndio viongozi wetu wa kiroho ambao sisi tunawatii na kuwasikiliza kuliko hao viongozi wenu. Wakitueleza maneno tunayaelewa, na hawa ndio wakuu. Wanapozungumza, wewe mtoto usiposikia, wallahi utavunjika mguu na pengine ukavunjika shingo. Na kuna wenzako wamedhurika walivyowakiuka maulama hawa. Algeria walipokatazwa maandamano, wakati kina Sheikh Al-Albani rahimahullah wakiwa hai, kina Al-Allama Ibn Baz wakiwa hai, wale jamaa wa chama cha fisi wale wakawabeza maulama, hawakuwasikiliza. Kilipowaka Algeria hapo Aljazair, idhaa za radio na television huko Algeria ikawa zinaweka fatawa za maulama, fatwa ya Sheikh Al-Albani, Ibn Baz juu ya uharamu wa maandamano, uharamu wa migomo, kuwatii watawala. Radio sasa zikatoa ujumbe ule ule ambao maulama walisema wao wakawapinga, lakini baada ya kudhurika na damu kumwagika, miji ikavunjwa, rasilimali zikapotea, wanawake wakabakwa, watoto walinyajisiwa, baadaye ndio akili zikarudi kwa ulama. Sisi hatukubali tuharibikiwe wakati maneno haya tunayajua. Tutabakia katika mstari wa da'wa yetu sisi na maandamano mbalimbali. Hiyo 7/7 kwetu sisi siku ya kawaida. Tutafanya ibada zetu, tutafanya shughuli zetu, tutaendelea kuangalia familia zetu. Hatuna mahusiano na maandamano, na eneo letu hili linalotuzunguka tutalilinda. Na wewe jipendekeze, njoo chochora uje hapa kujichanganya na sisi kutuletea upumbavu. Maana wakati mwingine hawa watu wajinga wasakatonge hawa tusiwachekee. Jamaa, jahazi litazama hili, watazamisha mtumbwi huu, tutaharibikiwa sote kwa ajili ya watu wajinga wawili watatu. Nazungumza maneno haya kwa msukumo wa da'wa na dini. Wallahu yashhad, sina connection na mtu yoyote, wala sijuani na mtawala wowote, wala sijatumwa na mtu yoyote wa Rabbi. Na kama nina connection na yoyote katika watawala wa nchi hii kwamba nizungumze maneno haya, Allah niangamize mimi na kizazi changu. Na nyinyi mkiona, wallahu yastajibu dua, na yazungumza haya tadayunan kwa ajili ya dini ya Allah. Sina connection na yoyote, lakini hii ni dini yetu. Hili jambo lina maslahi na sisi, na kama lina maslahi na watawala pia, hiyo ni kheri, watakuwa wametii dini yetu, na pengine ikawa ni sababu ya wao kuwa wasikivu tunapowaambia mambo ya msingi ambayo ni haki za watu. Lakini tusitumie njia hizi za fujo tukaichoma nchi yetu kwa mikono yetu, tukachoma kheri zetu kwa mikono yetu, tukaanga.